Hutokuwa na mfumo wa kutafuta radhi za Allah kwa mafundisho ya Mtume, wewe katika dunia hii umepoteza maisha yako, umeharibu. Jamani, hakuna watu wataalamu. Napiga mfano tu mmoja kuonyesha dunia ukikosa dini haina maana. Kuna gonjwa laitwa ukimwi, si twalijua? Na hatari yake si twaijua? Nani anaijua hatari ya ukimwi kuliko daktari? Yupo? Na madaktari aweza kukuzungumzia ukimwi mpaka ukasikia unaona labda ukitoka watakwenda kujipima sije nayo labda, manake zile symptoms amezitaja yule jamaa Lakini madaktari wanakufa na ukimwi hawafi? Naam, wanakufa. Kwa nini wanakufa na wanaujua ukimwi? Kwa sababu wameacha mafundisho ya nini? Ya dini. Tuko pamoja? Kule kwamba wanajua hatari, lakini wamekosa kuishi na maisha ya elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatari ile wameingia ndani kwa sababu wamekosa radhi za nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kufaulu kwa ya kwanza, njia ya kufaulu ni kulenga radhi ya nani? Allah. Kila unachokifanya ujiulize, Allahu amarani bihadha. Wewe kijana unajiingiza kwenye mambo mabaya mabaya, kabla ya kujiingiza ukiletewa chochote jiulize, hivi Mungu ameridhika mimi nifanye hili? Usiwe bendera tu, hapana. Wewe ni kiumbe, Allah kakupa nini? Akili, na akili hii ni ya Allah. Kwa hivyo kwanza ilengeshe kwa Allah, jiulize maswali kadhaa, hivi kweli nikifanya hivi Allah ataridhika? Swali la pili, hivi hili ninalolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha hivi? Manake saa nyingine waweza kuwa wafanya dini kwa ajili ya Allah, lakini ukaifanya kwa mfumo ambao sio. Sasa hata ile dini yako awe mwalimu wako ni nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Jambo la pili ambalo twastahiki sisi tukitaka kufaulu njia ya pili, an yardhi anka man haulak, kila unayepambana anayeishi karibu na wewe aridhike na wewe. Jaribu sana.